Na tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanaye, mtoto anatapeli ili mama ale.
Achana naye bwana, nipe changu. Unalemba lemba hapa. Nafikiri watu tumekuja kuuza sura. Ukifuata watu mjini hapa uishi, fanya yako.
Ah, huyu tata ni mtamu kweli. Hivi kweli nitapakumbuka Mwanza mimi kurudi? Ah, Mwanza mimi sirudi kabisa. Kama ndio hivi. Ah, ah.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanaye, mtoto anatapeli ili mama ale.
Hey, Kaka Libwege. Bwana Gede hapa, nipo mtaani hapa blaza, nilikuwa nina shida sana na wewe. Kama inawezekana hata mimi nije au kama vipi, kama unaweza kufika unafika. Basi sawa, mimi nakusubiria hapa. Poa poa kaka. Aha. Aje nigee kodi sasa.
Nyangemba! Nyangemba!
We vipi?
Amna amani tu. Nimemkuta binti yako hapo kichenchede. Ameshikishwa ukuta nakwambia. Chiticho kibaba majasho anamtoka.
Umemkuta na mumeo?
Hapana, kuna kibaba hapo kibodaboda. Shoga yangu anazalisha familia. Hivi mtu kama wewe na wazifa wako kwema bwana uyafanya? Eh? Kwa mfano wewe mwanangu tabia unamfanya anakufanya kitu kama kile, wewe utalizika? Mimi ndio ikafanya pa, nikasema hata sikubali. Nitaenda kwa mama yake kwenda kumwambia huyu mtoto mambo anayoyafanya.
Hivyo mama anajielewa kweli wewe? Mimi nijua labda umemkuta kichenchede na mumeo. Kumbe umemkuta na jibaba jingine huko. Wewe nakuhusu nini sasa? Yaani mimi nimetoka ngija ngija nikajua labda kuna soo bonge la soo. Unaniita besa kichenchede. Umemkuta sijui kainamishwa huko. Wewe mama wewe. Nimeshakwambia achana na familia yangu. Tabia za familia yangu achana nazo. Umeelewa? Muda sio mrefu hapa umetoka kumuulizia Igweje. Leo nakuja na besa kichenchede. Mwanao tabia anafanya minjeo kibao huko. Anakaba watu. Ushaona siku moja nimekuja kwako nikakuelekeza. Nikaona kwa sababu hayanihusu. Hiyo ni familia yako. Sasa naomba achana na familia yangu. Umenielewa? Achana na familia yangu. Na siku nyingine ukija hapa kuniletea habari za familia yangu, nakata miguu yako. Potea. Jichenge. Ila huyu kichenchede huyu. Hizi tabia anazitoa wapi huyu? Mbona mimi mama yake mikazo ile ile? Mbona anakuwa lezi lezi hivi? Oya wewe kisofa. Nisubiri kwanza.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani?
Na wewe geuka. Unamuonea aibu nani? Usimuonee aibu mwanaume, unanionea aibu mimi mwanamke mwenzio.
Mama, hii tabia itaisha lini? Ha? Yaani wewe umekuwa kama trafiki wa nyumba sasa. Unajua trafiki barabarani, wewe trafiki ya nyumba yako. Ukiniona mimi tu nipo na gari mpya, basi tatizo.
Eh, mwanangu.
Ila mama, sijapenda ulichonifanyia. Wewe sio kuniletea yule mama mkorofi hapa nyumbani kwangu. Ili hali kipindi ninachopitia mimi nilishakwambia.
Mwanangu, hata mimi sijataka unijana, ila nimemuogopa Nyangemba mkorofi. Mie mwenyewe najuta kwenye nafsi yangu. Na unajua mimi mume wangu shehe hapa mjini. Alafu isitoshe hajui kama mimi nachezesha mchezo. Nimeogopa shoga yangu. Ila naomba unisamee.
Tena mchezo unaofuata ukimuingiza yule mama, mimi wala sichezi. Nikwambie tu ukweli. Mimi mambo ya ekaeka na ukorofi wala siyawezi.
Mimi mbona Nyangemba simtaki? Yaani kabla hujaongea mimi simtaki Nyangemba. Mchezo ukianza namwambia kama mimi sichezeshi tena mchezo, mume wangu kanikataza kasikia.
Mkono juu unakuja kuhoji mama. Hii tabia itaisha lini? Mbona unikosesha amani?
Nakuzalilisha unajizalilisha. Yaani mwanangu wewe uangalie muda. Muda wote unakiwasha. Eh? Muda wote mwanangu unakiwasha. Yaani jua kali iwe saa ngapi wewe unakiwasha tu mwanangu. Na ndio maana nilikujengea geto la peke yako pembeni. Maana kichumba chako chote kinanuka jana.
Mama mimi mgogo. Ah, lazima nicheze buchani. Mimi napenda sana kucheza cheza na nyama. Sawa bwana.
Kwa hiyo ukisema mazingira mazingira unataka wewe niache itakuwa uongo. Mimi mama nimepagawa. Yaani mwanao nimechanganyikiwa. Ha? Yaani mwanao mimi sielewi wala a. Yaani mimi naishi ishi tu maisha yangu, si lini nitakufa. Yaani naona kwamba mimi nipo katika hali moja kwamba nipo katika wakati mgumu. Na hii ndo kama starehe mama, na enjoy na nikiwa na baby kama hivi mzuri. Umeona mama, mimi najisikia raha mama yangu. Kwa hiyo hebu niache katika uwanda unitawale, uwanda mpana uwanyika, nione paka kule.
Sasa ndio wapange kama nguo mwanangu, eh? Yaani nikipiga idadi tu hapa zaidi ya 10 wiki hii moja tu. Juzi mwingine, juzi mwingine, leo tena mwingine mwanangu. Oya.
Mama, kumbe Kisofa na kazi yake. Alafu ukiwa ndani unaniambia nakupenda peke yako, nakupenda peke yako. Kumbe mwanaume malaya eh?
Alafu mwanangu kilichonikuta huko. Yule bibi watoto wake kawalea vibaya. Wale watoto kawalea kimayai mayai. Mama yule mwingine eleweki, yule mwingine nakwambia ndo astaghfirullah, kuja huyo mtoto wa kike mama nimemkuta kashikishwa ukuta. Mama kama wanacheza Kigoma, ile dume lenyewe mwanangu ukiliona hata wapangwe hawa watatu upewe hivi mafungo haya kwako umtaki. Nikatoka nikaenda kumwambia mama yake kilichonitokea.
Mama, mimi umbe wako hata sitaki. Manza umenitia kingamuzi changu, acha niende zangu ndani nikaangalie tamthilia. Na kama unavyojua, mume mwenyewe sina. Hiki ndio kiburudisho cha moyo wangu. Ni masuala ya umbea hapana kwa kweli.
Ah, mama,
na tabia nzuri tabia mbaya.
Labda nikuulize wewe.
Na tabia nzuri tabia mbaya.
Kweli mimi nitapeli wewe.
Na tabia nzuri tabia mbaya.
Nadangana.
Kisofa una haya kumbe wewe. Kisofa, unabadilisha wanawake kama kula ya Tanzania kutwa mara tatu. Kumbe malaya.
Na langu la utoto hilo.
Sikiza nikwambie, nyinyi wenyewe hamna maajabu. Watoto wa 2000 ngendembwe nyingi mdomoni lakini maajabu hamna. Fanya maajabu afu uone hangaike huyu. Hamna maajabu.
Mama, muulize mwanao vizuri. Kwanza kuna umeme. Akigusa tu shoti.
Hebu kwanza. Una umeme? Kwa maana ushampa mwanangu ukimwi, si ndio?
Ukimwi? Wewe wapi we mama? Muulize mwanao. Namnyongeshia kiuno kama feni bovu. Ananijua huyo.
Ushamuelewa sasa mama eh? Anachomaanisha. Hayo ni maneno tu ya vijana wanatumia tafsida ngumu. Kwa sababu hata mama unapoongea ongea hivyo mdomo unaumba. Na ukimwi tena. Mama, tari.
Ukiniona njiani unikome kama ulivyokoma kwenye
Ah, mama,
na tabia nzuri tabia mbaya.
Labda nikuulize wewe.
Nadhani umenielewa.
Wewe umelipwa? Umemlipa wewe?
Mama, mbona unaona kila mtu akulipwa tu? Ha? Yaani wewe ukimuona kila mtu alipwe, atalipwa wangapi? Ingekuwa hapa kulipana lipana kusingekuwa na mabosi.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia.
Naona ushatoka kushughulikiwa kwenye mpagale, si ndio? Haya, ngoja nikuulize. Kikao kipo au ndio mshamalizana kwenye mpagale?
Na nishamjua aliyekwambia hizi habari. Si amekwambia hiki? Sasa atakuja kukusimulia kinachoenda kumkuta muda huu. Tulia.
Wewe Chechede. Chechede. We!
Huyo kichenchede anasema na kikao. Kwa hiyo kama una mishemishe zako, jua kuna kikao hapa.
Ah, ni kweli kabisa unataka kuijua fani ya utapeli.
Kusema ukweli kaka Libwege, mpaka nimekuelekeza kinaga ubaga, maanake ninahitaji kuwa kama wewe. Kaka, kila siku unapendeza, muda wote umepoa. Mimi nahitaji maisha yako bwana, nataka kuwa tapeli. Huko huko nifike.
Kupendeza sio kazi rahisi, kazi ngumu sana. Kwa hapa Dar es Salaam lazima utumie akili ili uhakikishe unapataje pesa. Sasa kama unataka kazi ya utapeli, mimi nitakufundisha kazi ya utapeli. Ila angalizo, usije ukasema kwa mtu yoyote kwamba bwana Libwege ni tapeli. Na wala usije ukatoa kodi hizi ambazo mimi nakupa wewe, nakupa kwa faida yako. Umenielewa?
Mimi siwezi kusema kwa mtu yoyote kutoka na mimi nina koo. Mimi mwanaume unajua kaka. Kolomelo ninalo.
Kazi ya utapeli kwanza inasimama na herufi 5: A, B, C, D na E. Herufi ngapi nimesema?
5.
A, B, C, D na E. Tunaanza kwenye herufi A. Herufi A kwanza, ili uweze kuwa tapeli unatakiwa kuwa na sauti 34.
Tumsikilize ana ajenda gani?
Mama, hivi nyumba hivi vikao vitaisha lini? Yaani kila kukicha vikao, vikao kao mpaka siku ya mwisho vitakwisha lini? Tutakuja kuuza nyumba huku.
Tunapoelekea tutakuja kuuza kabisa. Yaani naona hivi vikao hivi mnavyoendekeza ndekeza. Ah, kikao cha nini tena Kichenchede, mtoto mdogo kama yule akawa na kikao cha nini?
Mtamsikiza Kichenchede, sio kikao changu tena hicho. Mnanichanganya.
Sauti ya kibabu, sauti ya kike, sauti ya mtu kama kapagawa muuni, sauti ya mtu ambaye anaonekana kama dokta, sauti ya mchungaji, sauti nyingi nyingi zinatakiwa ziwe 34. Kwa sababu binadamu wa kawaida ana meno 32. Sauti zikiwa 34 maana yake umezidi hadi nguvu ya meno, umeongeza na 2. Kwa hiyo unaonekana wewe una akili zaidi ya binadamu wa kawaida. Ndio maana ya tapeli, kucheza na akili za watu. Si nimeeleweka vizuri?
Hapo nimekuelewa. Kwenye kubadilisha sauti hilo usiwaze wala.
Lakini namba B, unatakiwa kuwa na laini zisizopungua 6 ama 8. Na laini hizo usisajili kwa namba yako ya NIDA, kwa sababu inaweza ikatokea siku ukapata matatizo. Unaongea na wale mawakala wanaopita mtaani. Wale mawakala ukiwaambia bwana, mimi nataka laini lakini sina kitambulisho, nakupa 10,000, wao wanakuwa tayari washajua kwamba laini unataka ya nini. Kwa hiyo pale wajinga wale ambao wanatoka mikoani wameshachukua NIDA zao, wanaongopewa kwamba wanasainishwa labda laini moja, lakini kumbe mtu katoa laini 3. Kwa hiyo kupitia utambulisho wao wa wale wajinga, wewe unaipata hiyo laini. Kwa hiyo hata ikitokea tatizo, wakitafutwa watu wao na NIDA, anakamatwa huyo mjinga aliyesajiliwa bila kujijua. Umeelewa? Hiyo namba B. Kusajili laini zisizopungua 6 ama 8. Nimeeleweka vizuri sijui eh? Lakini kingine unatakiwa kuwa na simu zisizopungua 10.
10? Sana zitoa wapi blaza Libwege? Wakati ndo nimekwambia mimi nahitaji maisha kama ya kwako. Hapa 10 nazitoa wapi? Sina simu 5.
Sasa sikiliza, hata kama 10 utakosa tafuta hata 5. Kwa sababu gani? Unakuwa unaweza kutoa line huku unaweka huku, unabadilisha sauti huku, unajifanya wewe ndio hivi na ndio maana yangu kukwambia kitu kama hiko. Kwa hiyo pambana upate hiyo, sawa?
Ah, sawa.
Lakini la nne ambalo kubwa na watakuwa kulizingatia sana, hakikisha usikose 500 ukiwa umelala usiku, asubuhi uamke na 500 ambayo unaweza ukajiunga message 1000. Message 1000 ukiwatumia watu ukijifanya wewe ni kama vile Dr. Simba, umeelewa vizuri, uko Sumbawanga huko. Unatuma message au unatuma message kwa bana mimi baba mwenye nyumba yako. Ukituma message kwa namba za kubahatisha bahatisha, atakayeipata hiyo message na akaamua kupiga, maana yake wewe ukataka kuliwa.
Wewe umbea umejifunzia wapi?
Una maana gani?
Hapo hapo. Eti una maana gani? Wewe umeona pale, umeniona mimi kwa tukio langu lile nilikuwa nalifanya, ukaona usiliweke hapa. Ukalibeba mpaka kwa mama yangu. Ulikuwa unataka nini? Kusudi lako lilikuwa nini?
Kumbuka mimi mtu mzima. Alafu siwezi kukubali wewe ukazalilika. Ukizalilika wewe umetuzalilisha sisi. Alafu mimi na mama yako tumepishana mwaka huu. Sile anazijua mama zetu. Aenda kawa yeye mkubwa au nikawa mimi mkubwa. Ina maana uzalilike mimi nichekelee? Ndio nimeenda kumwambia mama yako.
Ndio nilikuwa napataka hapo. Hapo ndio nilipokuwa napataka mimi. Eti mimi kama mama yako. Ushasema wewe kama mama yangu, lakini sio mama yangu na hawezi kwa mama yangu na ufanani na mama yangu. Kuanzia mavazi mpaka muonekano. Sikia nikueleze. Yaani iko hivi, mimi watu waambia kama wewe ndio nataka kwenye maisha yangu, yani nili nao nginja nginja. Mimi leo nitakuonyesha. Wewe umeenda kuniharibia kwa mama yangu, ni yako ilikuwa nini? Anifukuze, nizalilike, nitangetange mtaani, nikose pa kukaa, au ungenipokea wewe, ungenielea wewe? Una maisha kukaa na mimi wewe? Una maisha kunilea mimi wewe? Unaweza kulea mtoto au unajua kulea watoto wenzio tu? Ukaona baba yani uko amekuwa unaona ndo hapa ujifanye unajifunza kulelea hapo. Sasa nakwambiaje mimi leo nimeambiwa nije huku nimekuja kukusuuza.
Chenchede, ondoka sije kakupiga.
Yaani hapo kwenye kunipiga mimi ndo napataka. Hapo ndo napataka. Sasa hiyo kunipiga inageuka, mimi ndo nakupiga wewe kama mbwa leo na iwe mbai.
Nipige nikupeleke polisi.
Eti nini? Eti mimi naogopa polisi? Polisi sio umeumbia watu. Na watu wenyewe ndo kama sisi. Sasa mimi leo nitakuonyesha na kwa polisi naenda.
Nipige na kwambia upige hela yako.
Hapo hapo ndipo unapoishi naye kisela. Unamwambia ndiyo, mi Dr. Simba nataka nikutibu. Anapojaa kwenye mfumo ndipo unamwambia tuma kiasi fulani, kuna mizimu inataka ichukuliwe labda mbuzi, Labda pengine kuna kisusio cha beberu. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye lazima ataelewa, kwa sababu watu wenye shida hapa mjini hawaishi, wako wengi sana. Kila mtu anasema kalogwa. Basi na sisi tunacheza na homo homo, bwana umerogwa. Kwa hiyo unaongea naye kwa ukarimu na utaratibu. Umeelewa vizuri sijui eh?
Hapo nimekupata sawa sawa brother.
Hiyo ngapi hiyo? Ya nne. Sawa? Lakini la tano, unatakiwa kuwa smart. Tapeli yoyote anatakiwa kuvaa suti kama mimi hapa. Hata kama hela hauna kwenda kununua suti ya 700,000 800,000, nenda pale chachacha pale Tandika, ukapate pale suti pale akaunda suti kama nilichukua mimi. Umeelewa vizuri? Ukishavaa kama hivi mtu anakuona huyu bwana kweli anafanya kazi katika kampuni fulani, kwa sababu kuna wengine utaibia mtandaoni, kuna wengine utaibia live macho makavu. Kwa hiyo unapomuibia mtu unaweza kusema mimi bwana ni askari, afisa polisi. Wewe unaonekana sio wa nchi hii. Wapo hapa Wakongomani wengi sana, wa Uganda wengine wameingia tu hapa bila kibali rasmi. Kwa hiyo ukiwatingisha hao wanakupa hela haraka sana, lakini muonekano wako uonekane kweli wewe kama usalama. Sasa ukiwa unavaa vipenzi vipenzi kama muuni, au ukiwa unavaa vinguo vimodo kama vile nini nasema mfuko wa gita, hauwezi kumtapeli mtu. Na ukiwa unamtapeli mtu lazima uhakikishe unamwangalia machoni. Yaani muangalie bila kukopea macho. Pale atakuwa anakuonea aibu, mwisho wa siku ataona huyu anachokiongea ni cha kweli, na kama unataka milioni 6, milioni 7 atakupa. Angalizo, usije ukamtapeli mtu anayekujua kwa sababu atakudhalilisha. Na ukitaka kumtapeli mtu anayekujua, basi hakikisha unatumia njia tofauti ya kutokukuona, labda kwenye mtandao, kwenye simu. Unaweza ukapata namba ya mtu, ukajaribu kumchezesha pale kwa mpango huu unaokuelekeza, ukapiga hela yako. Umenielewa kijana eh?
Hapo mimi nimekuelewa Bwana Libwege, na nimenoti hayo maelekezo matano ya kuyafuatilia, na mimi inabidi niende nayo kwa usahihi kabisa.
Sawa. Na utapeli hauhitaji shule sana, inahitaji elimu ya mtaani, akili. Mimi sijasoma hata kusema nimefika form 6, hapana. Elimu yangu ya form 4, mwalimu Mwinyi mkuu tukagombana shuleni, mimi hata mtihani sijafanya nikakimbia. Lakini ulimwengu umenifundisha maisha kwamba bwana wewe hapo ulipo unatakiwa kula na elimu hauna unafanyaje? Tunatumia elimu yangu ya mtaani sasa. Kwa hiyo tumia akili ili uweze kufanikiwa kama unahitaji kazi hii. Sawa eh? Na nataka nione juhudi zako kuanzia leo. Ili daftari niloandika maelezo ni hayapo, nataka nione juhudi zako. Tafuta laini, ayaanza kutuma message kwa watu, alafu mwisho wa siku majibu yatakapokuja, wewe unatakiwa kufanya ujanja wa kupata pesa. Ongea naye mpaka mtu ajae kwenye 18. Ukitumiwa pesa niambie kaka, hela hii hapa nimetumiwa. Nitasema kweli elimu yangu imefika sehemu sahihi.
Hilo kaka halina shaka. Mimi nitajaribu alafu nitakupa mrejesho kama ulivyonielekeza. Nafuata kanuni hizi hizi, siendi tofauti na ulivyoniambia.
Ah, basi sawa mdogo wangu. Naomba nikuache basi.
Ah kaka. Kaka umepoa kaka. Shukrani.
Shukrani sana kaka. Basi sawa nikuache bwana.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanaye, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani, kama hujachangia usishike sahani, muulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani.
Amini mama,
na tabia nzuri, tabia mbaya, na tabia nzuri, tabia mbaya, na tabia nzuri, tabia mbaya, na tabia nzuri, tabia mbaya.
labda nikuulize wewe, kweli mimi nitapeli wewe, nadanga nalewa mimi,
Mwalimu.
Karibu sana.
Asante mwalimu. Vipi, nimechelewa sana eh?
Umechelewa? Unamaanisha nini? Kwani ulikuwa na miadi yoyote ile na mimi?
Ndio mwalimu, tumenipigia. Umeniambia hapa shuleni leo kuna shughuli. Nije niwaletee sahani 35 za chakula. Ndio nimefika.
MI? Yani mimi nimekupigia wewe simu? Not yet. Labda umepigiwa simu na mtu mwingine, au kama ni shule huenda ikawa sio shule hii, labda shule nyingine.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanaye, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani, kama hujachangia usishike sahani, muulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani.
Amini. Mama
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Labda nikuulize wewe.
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Kweli mimi nitapeli wewe.
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Nadanga nalewa mimi.
Na tabia nzuri, tabia mbaya.